Mstari wa kwanza unasema, Simoni, kwanza pameandika waraka wa pili kwa Petro kwa watu wote, si ndio? Sasa mstari wa kwanza unasema hivi: Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja. Haleluya. Lakini watu ambao hawajapata imani moja na kina Petro, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, sio waraka wao huu, maana walikuwa waandikii kila mtu, walikuwa wanaandikia jamii ya walioamini, yaani kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa tunarudi kwenye waraka wa kwanza, sasa ndiko tunaenda kupata mafundisho yetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Tutakwenda kujifunza pale mstari wa 10, mstari wa 19, 20 mpaka 21. Tutazungumzia somo letu kwamba ubatizo ndiyo safina iwaokoayo watu leo. Ubatizo ndiyo safina iwaokoayo watu leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma ule mstari wa 19, ambayo kwa hiyo, yani Kristo alipokuwa amekufa akafufuka, pale alipokuwa amekufa ile siku tatu zile, roho yake Kristo ilienda kuzimu. Ilienda kuzimu kwa wale ambao waliokuwa wamefungwa, wamefungiwa kule kuzimu, ili na wao wakapata kuhubiriwa Injili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa 19 nasema, ambayo kwa hiyo, yani roho yake, aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Sema kuokoka. Sema kuokoka. Kuokoka kwa maji. Haleluya. Waliokoka kwa maji watu 8 waliokuwa ndani ya, lakini waliokuwa nje ya safina walifanyaje? Kwa sababu gani? Ya kutokutii. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sikiliza mstari wa 21 unasema, sikiliza, mfano wa mambo hayo, yani yale ya kwa Nuhu. Mfano kwa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Kwa hiyo wale waliokolewa na nini? Na safina, lakini leo tunaokolewa na ubatizo. Haleluya. Ambao unasema maana mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Tuombe. Inua mikono yako juu. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, tunakupigia magoti kwa jina lako, ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, wala sio jina lingine tulipigialo magoti, ni jina la Yesu Kristo. Maana jina hilo ndilo jina lipitalo majina yote, ni jina litajwalo si katika ulimwengu huu tu, hata ulimwengu ule ujao.
Asante kwa sababu Bwana umetupatia neema hii. Tunasema asante kutupatia kibali tena, watoto wako tunajihuzurisha mbele zako tena, ukaonekane kwa sababu tu kondoo wa malisho yako. Maana amesema Yohana 10 na ule mstari wa 9 kwamba mtu akija kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ndivyo tumekuja kwako ili ya kwamba tupate kuingia na kutoka, lakini tupate malisho. Maana Bwana Yesu, wewe ni mchungaji mwema, ambaye Daudi alisema Zaburi ya 23:1, Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu. Kwa jina la Yesu tukijua wewe ndiye unayetuchunga, hatutapungukiwa na kitu, maana mbele zako tazama pana malisho. Asante Bwana Yesu, tupatie malisho haya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, na tuseme wote amen. Basi unaweza kukaa. Ninaomba kutulia na usikilize. Ubatizo ni safina ya leo. Mstari wa 21 unaposema sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Sababu ya kufufuka kwa Yesu ili tuhesabiwe haki, maana alishinda mauti, dhambi ikashindwa kumshika, alishinda akafufuka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa tunataka kujifunza hapa leo habari ya ubatizo. Watu walioingia ndani ya safina hawakuwa watu wachafu, walikuwa watu wenye haki. Ukumbuke wale ambao hawakutii wakati uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, safina ilipokuwa ikitengenezwa, walikufa na walikaa vifungoni, gereza la rohoni, gereza la rohoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo walifungwa kule mpaka Roho wa Yesu alipowaendea kuwahubiri. Kwa hiyo kutolewa pia kule kwenye kile kifungo palitegemea watakavyosikia ile injili ya Roho wa Yesu alivyokuwa akiwahubiria kule kifungoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ina maana wale ambao waliotii injili au mahubiri ambayo Roho wa Yesu aliyokuwa akiyahubiri ndio walitolewa kwenye kile kifungo au walitolewa kwenye lile gereza. Na hata leo magereza yapo mengi. Yako magereza ya kimwili kama la Segerea, la Ukonga, la Keko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wako ambao waliofungwa ambao ni yani kuna mwingine anaingia kwenye gereza la Segerea ni mfungo wa aina mbili, kwamba kiroho amefungwa na kimwili anateseka kiroho na anateseka kimwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nauliza swali. Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi kama kuna wengine wangejitokeza na wao kuiga alicho anakifanya Nuhu, na wao wangezitengeneza safina, Kama wangeliweza kutengeneza safina, je, ingeweza kuelea kwenye maji? Ingeweza kuelea? Ingeweza kuokoa watu? Kwa sababu wangeliweza kuchonga alivyochonga Nuhu, lakini siri ya utengenezaji, taratibu na kanuni zote zilikuwepo na Mungu mwenyewe. Sasa wale wengine kama wangelitengeneza, wangelitengeneza feki. Sawa?
Amina.
Wangelitengeneza feki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kwa maana kwamba isingeliweza kuelea. Lakini pia wangetengenezaje? Kwa sababu hawakuwa wenye haki. Si ndio? Hawakuwa wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tusome Mwanzo 7. Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 7 mstari ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 7 ule mstari wa kwanza. Unasema Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe, yani baada ya kutengeneza ile safina, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Wengine sura ya 6, wengine sura ya 6 ule mstari wa 7 unasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Unaona kwa sababu gani? Siku zote wanadamu hao mawazo yao yote ni mabaya tu, huwaza mabaya tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu anachukia mabaya.
Mungu anachukia mabaya.
Anachukia kuwaza vibaya.
Anachukia kuwaza vibaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, usio mtu wa kuwaza mabaya.
Usiwe mtu wa kuwaza mabaya.
Ukiwaza mabaya
Ukiwaza mabaya utatenda mabaya,
utatenda mabaya, na wewe utakuwa mbaya, na Mungu atakuona mbaya,
utakuwa mbaya, na Mungu atakuona mbaya.
Na ipo siku ya watu wabaya.
Ipo siku ya watu wabaya.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sababu ya ubaya, endelea, sababu ya ubaya na mabaya ya wanadamu, Mungu akawaangamiza na ubaya wao. Haleluya. Kwa hiyo ubaya alihusika, kwa sababu kama wabaya wanawaza mabaya, aliwaua wabaya, mabaya yataendelea kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sababu kubwa kwamba Mungu aliona wanadamu wote wamejiharibu nafsi zao, kwa sababu wote wamekuwa wabaya, hawafai. Sasa Mungu anamwambia Nuhu, ingia wewe sasa ndani ya safina. Haleluya. Kwa maana nimekuona wewe kuwa ni mwenye haki katika kizazi hiki. Kwa hiyo Mungu alimuhifadhi yule Nuhu. Nuhu ilikuwa ni mbegu ya Mungu duniani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaingia ndani ya safina. Maandiko yanasema akaokoka kwa maji, yaani kwa gharika. Sasa leo tunaokolewa kwa ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni safina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Marko sura ya 16 inasemaje? 16 kuanzia mstari wa 15. Marko 16. Marko 16. Marko 16 inasema, na nukuu ule mstari wa 15 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini ukumbuke kiumbe kinachohubiriwa Injili ni mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Wala sio ng'ombe, wala sio kuku, wala sio mbuzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wala sio malaika, wala sio majini. Ni mwanadamu. Mwanadamu ndiyo kiumbe atendaye dhambi. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ndiye kiumbe wa Mungu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amepewa ufahamu wa kujua mema na mabaya. Amefunuliwa mambo ya Mungu, amefunuliwa mambo ya dhambi, amefunuliwa mabaya, amefunuliwa mema. Na mwanadamu ana sifa ya uchaguzi, ana sifa ya kuamua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu hakontroliwi yeye. Mwanadamu anafundishwa, anashawishika. Sasa achague uamuzi, kwa sababu unapomfundisha, unapomshawishi, ana akili ya kupambanua, ana akili ya kupambanua, anaamua, ana kile ninachofundishwa, kile ninachokisikia kama kiko sahihi. Kwa anaweza akachagua, anaweza kuchagua ndio au hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana hata wale kwa wakati ule wa Nuhu kwamba walikuwa ni watu wanaohubiriwa. Ndio maana nasema ya kwamba watu ambao waliohubiriwa hapo zamani walihubiriwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wanafundishwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba mwanzoni walikuwa watu waliosikia, walikuwa ni watu walioshika maagizo, lakini mbele wakaja wakakengeuka. Yaani wakakataa. Maana Mungu anamwambia mwanadamu, nimekuwekea hivi leo uzima na mauti. Kumbukumbu la Torati 30 ukisoma mstari kuanzia wa 15 mpaka mstari wa 19. Nimekuwekea uzima mbele yako, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Ukumbuke kwamba unavyoishi mbele yako yako mambo mangapi? Yako mambo mawili, uzima au mauti.
Na mauti.
Na uzima ni kama unatembea katika mema, na mauti kama unatembea katika mabaya. Unaona? Kwa amekuwekea mbele yako uzima na mauti, mema na mabaya, baraka na laana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mbele yako kuna baraka, lakini mbele yako kuna laana. Mbele yako kuna mema na mbele yako kuna mabaya. Lakini namna ya hayo mawili uamuzi unao wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kazi ya Mungu yeye ni kukufundisha ujue mambo yote mawili. Yaani mabaya uyajue na mema uyajue. Sasa wewe chagua. Lakini yale maandiko yanafundisha katika hiyo Kumbukumbu la Torati 30:19, Bwana anasema chagua uzima upate kuishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako umechagua nini?
Umechagua nini?
Haleluya. Uchaguzi wako ndio majibu yako. Haleluya.
Amen.
Ukichagua vibaya, haleluya, mwisho wako ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana leo, sikiliza, na ndio maana leo hapo Hiyo Petro wa kwanza tuliyoisoma habari ya safina, ambaye ubatizo, kuna watu leo wanasema ubatizo sio lazima, wanasema ubatizo sio muhimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao walimu wanaosema hivi wao wenyewe wako kwenye fungo baya. Haleluya.
Amen.
Huyo sio Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo sio mwenye haki. Maana ubatizo ni mlango wa wewe kukuingiza kwenye haki. Ndio maana ile Marko sura ya 16:15 mpaka 16 inasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 16 inasema aaminie
Ubatizo ataokoka.
atafanyaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake anaamini ile Injili aliyoisikia, anaamini yale mahubiri aliyohubiriwa, ambayo mitume wa Yesu wanaihubiri Injili ili watu sasa wapate kuokolewa, ili watu sasa watoke kwenye dhambi, ili watu sasa waweze kufanyika kuwa wenye haki. Sasa aaminie ile Injili, aaminie yale maneno ya hawa ambao waliotumwa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aaminie na kubatizwa. Maandiko yanasema aaminie na
Kubatizwa.
sasa leo kuna wanawabatiza watu bila kuamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo wowote unafanyika baada ya mtu kuhubiriwa, baada ya mtu kufundishwa, na baada ya mtu kuelewa. Kuelewa anachofundishwa, kuelewa anachokisikia, kuelewa anachoambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio anachukua maamuzi sasa kutambua kama utaamini fali yake ni hii, kama hautaamini fali yake ni hii.
Amen.
Na ndio maana ile Marko mstari wa 16:16 inasema asiyeamini.
Atahukumiwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wale wakati ule hawakuweza kusikia habari za Mungu, wakahukumiwa, wakatoswa kwenye maji, kwenye gharika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Kristo mwenyewe alimwendea Yohana kule Yordani akamwambia unibatize, si ndio?
Amen.
Yohana alikataa, si ndio? Lakini kuna maneno Yesu alisema, ili utimize haki, ili utimize kwa haki yote ya wewe inaanza na ubatizo.
Yote. Haki yote.
Maana ubatizo ni mahali pa mtu kwenda kuoshwa dhambi, ni mahali pa mtu kwenda kuvunja agano la dhambi, agano la giza, agano la mikataba ya mababu, agano lolote lililokuwa chini ya mamlaka na nguvu za shetani. Kwa hiyo unapoenda kubatizwa, maanake damu ya Yesu inafanya kazi kubatilisha maagano. Damu ya Yesu inafanya kazi kuharibu dhambi. Damu ya Yesu inafanya kazi kukutakasa. Damu ya Yesu inafanya kazi kukuosha ili wewe uwe mwenye haki sasa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na hakuna ubatizo, mabatizo mawili matatu.
Amen.
Ubatizo ni moja, maana safina iliyowaokoa kizazi cha Nuhu ilikuwa ni hii, ilikuwa ni moja tu.
Moja.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na walioingia ndani ya safina hawakutoka mpaka maji yalipokauka. Na wewe kama umebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, hamna kutoka ndani ya hiyo safina mpaka atakapokuja Yesu Kristo kulinyakua kanisa.
Amen.
Na ngoja watu wanafikiri kila yanayoitwa makanisa kwamba ni kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu ni watu waliobatizwa kwa jina lake.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna watu wanabatiza watoto wadogo ambapo sio mpango wa Yesu. Kama ni watoto wadogo, Yesu alipozaliwa katika mwili alikuwa mtoto, walimbatiza?
Hapana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa wao elimu na mafundisho na maandiko wanayatoa wapi? Hakuna mahali Biblia inasema ubatizo kwa watoto wadogo haupo.
Amen.
Haupo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana dhambi au makosa yanaanza kuhukumiwa kwa mtu aliyekuwa na akili timamu. Hata duniani kwenyewe. Toka kuzaliwa mpaka miaka 12, 13, 14, 15, 16 wanahesabiwa wewe ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitenda makosa chini ya miaka 18, kuanzia miaka 12 hapa mpaka miaka 10 mpaka 18 pale, ukifanya makosa, wametengeneza gereza la watoto. Umeona? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini chini ya 12 hakuna kifungo. Kwenye serikali zetu za kidunia hakuna gereza la watu hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wanajua huyu hakutenda katika utimilifu wa akili, ni mtoto. Na bahati nzuri ya Mungu kwamba mtu anapookolewa kutoka kwenye dhambi, sababu kubwa kwamba hivi wewe ufanyike kuwa chombo cha kuwarudia wenye dhambi wenzio, upate kwenda kuwashuhudia, upate kwenda kuwahubiria, upate kuwapelekea tena habari njema ulizozipokea wewe. Sasa mtoto mdogo wa mwezi mmoja, wa wiki moja, wa mwaka mmoja ataenda kufundisha wengine?
Hapana.
Ataenda kuwahubiria wengine?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tuone sasa habari ya ubatizo. Kumbe anayehubiriwa, anayesikia, anayeamini ndio anaenda kufanyaje? Ndio anaenda kuokolewa. Huwezi kuokolewa alafu ubatizo ufuatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna huwezi ukabatizwa kabla hujahubiriwa. Maana anayebatizwa anasema aaminie, sio waaminio, aaminie. Yaani mtu mwenyewe, wewe mwenyewe, sio mtu mwingine akubebee dhamana ya wewe kwenda kubatizwa. Sio mtu mwingine akukanie dhambi wewe. Dhambi uikane wewe Bwana Yesu apewe sifa.
Mwenyewe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uovu ukatae wewe na Bwana Yesu mkubali wewe, umkiri wewe mwenyewe, sio mtu mwingine akukirie wewe.
Mwenyewe. Mwenyewe. Mwenyewe.
Kosa halisamehewi kupitia mbadala wa mtu. Yaani wewe umenikosea mimi, alafu natuma mtu, naomba kaniombee msamaha kwa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Inawezekana? Ila unaweza kuchukua mtu kwenda kwa yule mtu ukiwa na imani ya kwamba hivi huyu mtu wa pili akathibitishe kwamba ni kweli nilienda kumwomba msamaha. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu anayethibitisha ni mhubiri, maana mhubiri ndio wakili wa Yesu. Amekuhubiria wewe Injili na wewe umekubali, na yeye ndiye anaenda kuthibitisha kwa kuwa umeamini, anaenda kukubatiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo safina hazikuwa mbili wala tatu. Safina ilikuwa hii.
Moja.
Leo kuna mabatizo mangapi? Kama ubatizo ndio safina unayookoa pia ninyi siku hizi. Leo kuna mabatizo mangapi?
Mengi.
Ni mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu hawabatizi kwa maji. Kuna watu wanabatiza kwa moto.
Unakokwa. Hivi siku ya Pentekoste walikoka moto? Ni ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, kama ndimi za moto. Haukuwa moto kama moto tunaoona sisi. Na maana ya moto inawakilisha nguvu. Maana ya moto inawakilisha utakaso. Sasa kuna watu wanakoka moto kabisa, alafu wanaruka. Unaruka mara ya kwanza, unarudi mpaka mara saba. Wanashuhudia kule Yeriko, walizunguka ile ngome mara ngapi? Mara sita, na mara ya saba wakapiga kelele, ikafanyaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikufa mara ngapi?
Mara moja.
Mara saba.
Hapana.
Yesu alikufa mara tatu.
Hapana.
Yesu alikufa mara moja.
Mara moja.
Kwamba tendo la unapotubu ni kwamba unakubali kufa pamoja na Kristo, kwa sababu wewe ni mdhambi. Haleluya.
Amen.
Na aliyekufa anahitajika azikwe. Ndio maana kwamba unapoenda kubatizwa unazikwa pamoja na Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa unapotoka majini, Bwana Yesu apewe sifa, unafufuka pamoja na nani?
Amen. Na Kristo.
Na Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna watu wanaweza kubatiza hata mara 10. Ukibatizwa kwa jina la Yesu, hubatizwi tena popote.
Amen.
Lakini mabatizo mengine yote ukibatizwa, kama haujabatizwa kwa jina la Yesu, lazima ubatizwe kwa jina ulichukue jina la Yesu, uhalalishwe, uwe mali yake, uwe miliki yake.
La Yesu.
Lakini hapo ndipo unapohesabiwa haki kwamba wewe ndio mwana wa Mungu sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanza kuimba, kuanza kuomba, kuanza kusali, hauanzi kusali, hauanzi kuomba, hauanzi kuimba, hauanzi kuabudu, hauanzi kufanya, unaanza kwanza kuhubiriwa. Cha kwanza kuhubiriwa, cha pili kuamini, cha tatu kubatizwa, cha nne kuokolewa, cha tano kuabudu sasa.
Kuhubiriwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tayari utakuwa unajua unayemwabudu ni nani. Kwa sababu huwezi kuabudu bila kumjua unayemwabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huyo atakayekuhubiria ndiye atakayekufundisha ni nani Mungu wa kumwabudu.
Amen.
Sasa kuna watu wanabatizwa, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanahubiriwa, si ndio? Kuna watu wanahubiriwa, kuna watu wanabatizwa, kuna watu wanaimba, kuna watu wanaomba, kuna watu wanaabudu, lakini hawajui wanayemwabudu ni nani.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo unaokoa, ni muhimu. Na kama ni muhimu, maana yake umefanyika mwenye haki sasa. Na kama umefanyika mwenye haki, basi maana yake kwamba udumu kutenda haki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sikiliza. Maagizo ya ubatizo yako matatu. Lakini kuna watu wanashikilia moja.
Moja.
Yako matatu. La kwanza tusome, la kwanza Mathayo 28. 28 la kwanza. Angalia la kwanza, Mathayo 28. Mathayo 28. Mathayo 28. Mathayo 28. Nataka uelewe. Mathayo 28. Sawa?
Amen.
Tumeiona hapa ni baada ya Yesu kufufuka. Anawapa maagizo wanafunzi wake ya mwisho, mitume wale 12.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anawaambia ukisoma 16, 17, 18, pale walipofufuka walipomwona, kuna walioona shaka. Kwa nini wengine wanamsujudia Yesu? Si ndio?
Amen.
Na wengine wakaona shaka. Hakuna shaka kwa Yesu. Mwambie jirani yako, hakuna shaka kwa Yesu.
Hakuna kwa shaka.
Yesu ni utimilifu wote wa Mungu.
Yesu ni utimilifu wote wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mimi nasoma mstari wa 19 na 20. Unasema basi anawaambia enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Hata kama ubatizo sio muhimu, kwa nini hapa anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Alafu 20 nasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Si unaona mkazo? Anasema na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo mambo yote waliohubiri mitume ni yale ambayo Yesu aliyowafundisha watufundishe sisi.
Amen.
Mambo ambayo mitume hawakufanya hayaonekani katika maandiko yao. Kristo Yesu hakuamuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana huwezi kuona mahali mitume wameamuru kushika Pasaka, kushika Krismasi. Haleluya.
Amen.
Hakuna. Wala kubatiza watoto wadogo. Hakuna. Hakuna mtume wa Yesu amembatiza mtoto mdogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo hakuamuru. Yaani mambo ambayo yanayofanyika kinyume, ukiona maandiko hayajaeleza, hayajaweka bayana, hayajaweka wazi, ujue hayo hayakutokana na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wahubiri ni wengi, walimu ni wengi, mitume na manabii ni wengi, wachungaji ni wengi, lakini sio wote wanamtumikia Kristo.
Amen.
Wengine Biblia inasema matumbo yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wametumia Injili, wanatumia neno la Mungu sehemu ya faida ya maisha yao. Na watu wa aina hiyo hawawezi kusema ukweli. Wapendwa, ukweli unauma. Kumwambia mwanadamu ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana haya makanisa yamefurika, yamejaa kwa sababu hawaambiwi ukweli.
Amen.
Wangeambiwa ukweli, wangeona watu wachache wanakubaliana na hiyo njia. Haleluya. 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 Mwanadamu 90% maisha yake anapenda uovu. Ndio maana Mathayo 7:13 na 14 Yesu anazungumza kule, kuna njia mbili, kuna njia pana na kuna njia nyembamba. Na njia pana ina mlango mpana na watu wengi ndio waingiao kwa mlango huo, lakini njia nyembamba imesonga na wachache ndio waionao, nao ndio njia ya uzimani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapozungumza mlango mpana na njia ni pana, hiyo njia ni pana ni shetani, na mlango ni mafundisho ya uongo au walimu wa uongo. Si Yesu alisema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi. Kwa hiyo mlango ni wale wachungaji wa uongo, walimu wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya, ambao wengi wanaingia. Yesu anasema mtu akitaka kuja kwangu na ajikane na nafsi yake, ajikane na uchukue msalaba wake na aje nyuma yangu na anifuate.
Yaani unamwona mtu anasifu, anasifu, anaimba, Bwana ameniokoa. Ukimwangalia ana mashedo, ana lipstick, ana makucha kama ya ndege, midomo mekundu, amevaa kitovu, amevaa suruali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani maadili yale ya ile tabia ya maadili kwake hai. Lakini Yesu anasema Yesu alinibadilisha. Kubadilishaje? Amekubadilishaje mavazi yako kama ya kahaba? Amekubadilishaje? Bwana Yesu apewe sifa. Amekubadilishaje mafundisho ulionayo ya dini yasiyoweza kukubadilisha? Au akubadilishaje? Anatembea anajivunia kwamba yeye ni Mkristo, lakini alibatizwa akiwa mtoto mdogo. Kuna Ukristo hapo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Tanzania na nchi zingine zote mtu akitaka kupiga kura anapiga kura katika umri gani? Eh? Kwa nini asipige kura akiwa mtoto? Kwa nini asipige kura akiwa mtoto? Si mwananchi? Eh? Hakuna anachoelewa. Lakini ni mtoto. Nini sheria ya nchi au serikali ya Tanzania inajua tuna watoto wangapi? Inajua. Hata Mungu anajua kwamba duniani kuna watoto wangapi, anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama asingekuwa anajua au kama anajua basi angesema, lakini alisema mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa wao wanachukulia mbona yeye ni kiumbe? Lakini Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Anayeweza kumwamini kwa moyo wake na anayeweza kumkiri kwa kinywa chake na anayeweza kuchukua hatua ya ufahamu wake kuamua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akifa mtoto mdogo ataenda, kwani Mungu alikuwa hajui kwamba kuna watoto? Hajui? Kwa hiyo wewe ndio unampangia sasa huyu akifa, kwani hajui kwamba atakufa? Lakini mpango wa Mungu mwanadamu kufa sio mtoto. Mpango wa Mungu kufa, Biblia imesema akiwa na miaka, kwa Nuhu ilikuwa ni miaka mingapi? Kwa Nuhu alianza miaka 900. Si ndio? Kwa hiyo anaishi miaka 900 ndio anakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Akitenda maovu ndio inapungua. Lakini kuanzia miaka 100 kwenda huko juu ndivyo alikuwa anaishi. Walipo dhambi ilipoongezeka na walipojitenga na Mungu katika mema, waliporuhusu tabia ya dhambi, akapunguza miaka. Ukiwa mwenye dhambi siku zako ni chache. Ukiwa mwenye dhambi huna furaha ya maisha katika ulimwengu huu. Dhambi haileti amani. Dhambi haileti upendo. Dhambi haileti furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ndio maana maandiko yanasema wenye dhambi hawana raha. Ukiwa na dhambi hutakuwa na raha. Hata tukiokoka nasema unakataa raha ya dunia. Dunia haina raha. Ina raha mtu aliye ndani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo waliishi miaka 900, dhambi ilipoongezeka Mungu akapunguza miaka, wakaishi miaka 120. Dhambi ilipoongezeka, Daudi anasema kwenye maandiko kule kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa nini? Taabu. Miaka ya kuishi 70 na ikiwa na nguvu ni miaka 80. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo mpango wa Mungu mwanadamu sio kufa mtoto mdogo. Mpango wa Mungu mwanadamu kufa mzee. Dhambi ndio mpango wake mwanadamu kufa chini ya umri. Tatizo lake shetani anawahi mapema mwanadamu afe ili asije baadaye akamgeukia Mungu. Sasa wewe leo umemgeukia Mungu, shukuru, dumu katika hali ya kutenda haki, uzidi kuivuna furaha, uzidi kukaa katika hali ambayo Mungu atapata utukufu kwako. Na kazi yake si tu ukae, haujaokolewa ukae, aliokolewa na wewe wahubirie wengine waokolewe. Sio unaingia kanisani peke yako peke yako. Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sio kuhubiri, sio kuimba, sio kusali, sio kuomba, sio kufanya nini kwamba ndio utaonekana wewe unahesabiwa haki mbele za Mungu. Hapana, kuna utaratibu na kanuni za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni hivyo, angehesabiwa haki Kornelio. Kama ni hivyo, angehesabiwa haki Apolo, yule mhubiri aliyekuwa na elimu, anayejua maandiko naye alifundishwa. Ndivyo ilivyo leo, watu wanajua maandiko, watu wamesoma, watu wana elimu, lakini hawana usahihi wa Injili, hawana usahihi wa neno, hawana usahihi wa maandiko, hawana usahihi wa ubatizo, hawana usahihi wa Mungu, hawana usahihi wa utakatifu, hawana usahihi. Hawana usahihi. Kwa hiyo kinachookoa sio elimu yako, kinachookoa sio wewe kujua maandiko, kinachookoa, je, unaujua ukweli? Kweli unaijua? Haleluya. Kweli unaijua na siri zake unazijua? Unaweza kujua maandiko sawa, lakini kwa sababu huna roho wa kweli, siri ya ufunuo lile andiko inafichwa kwako. Ndio maana Mathayo 28 siri imefichwa. Siri Mathayo 28 inasemaje? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na haleluya. Yesu hakulifunua pale jina. Alifunua pale? Hakulifunua. Ameenda kwenye Marko, agizo la pili. Kwenye Marko, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka. Hajataja jina. Lakini mstari wa 17 unasema ishara hizi zitafuatana nao. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa. Sasa wao wamesimama kwa jina la Yesu kutolea mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Lakini wanasahau pia agizo la tatu. Agizo la tatu liko kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 47. Lakini ukianzia 44 inasema hayo ndiyo ilipasa litimiziwe yote yaliyoandikwa katika Torati, katika Zaburi na katika manabii, kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Ndipo alipowafunulia akili zao wapate kuijua na maandiko. Haleluya. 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 Unaona kwamba pamoja na hayo ilipasa wafunuliwe akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa kuelewa maandiko ni kufunuliwa. Kuelewa maandiko ni ufunuo. Sio chuo cha Biblia kinakufunulia ujue maandiko. Chuo cha Biblia ni mpango wa watu. Haleluya. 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 Maandiko yanafunuliwa na ufunuo wa Roho wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hakuna ambaye kwa sababu kule kwenye chuo vyuo vya Biblia, ndio maana vyuo vya Biblia utasoma kitu. Kipi utasoma vyuo vya Biblia? Anglikana wana chuo chao. Roma wana chuo chao. Lutheran wana chuo chao. TAG wana chuo chao. Baptisti wana chuo chao. Sabato wana chuo chao. Moravian wana chuo chao. Hata chuo kipi hapo ni sahihi? Haleluya. Chuo sahihi hapa ni hiki ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye Kristo Yesu sasa yale mafundisho yake yote ameyaweka kwenye maandiko haya, ameweka kwenye Biblia. Sasa hii Biblia sasa panahitaji, na ndio maana wale mitume wake akawaambia, msiende mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa walipopokea uwezo, yule Roho Mtakatifu, ile nguvu, ule uweza ulipokaa ndani yao. Kwa maana hiyo ile Roho kazi yao ilikuwa ni kuwaongoza na kuwafundisha na kuwakumbusha manabii walisema nini, Kristo alisema nini. Haleluya. Maana anasema ilipasa nitimiziwe yote yaliyoandikwa katika Torati, katika Zaburi na katika manabii, kwamba Kristo atateswa, siku ya tatu atafufuka.
Haleluya. Sasa aya ya 47 ya Luka hiyo 24 inasema hivi: ndipo mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo. Sikiliza, ndipo mataifa yote watahubiriwa kwa jina. Sasa hivi utakuelewa hapa kwenye Mathayo pale, source ya lile agizo ni kufanya kwa jina, ni kubatiza, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina, kwa sababu huwezi kuwafanya wanafunzi bila kuwahubiria habari za Yesu. Na hao watu hao wanafunzi wako wewe walikuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kule amesema kwa jina. Ukija kwenye Marko 17, ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio kwa jina. Unaona, amesema kwa jina langu. Mathayo amesema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Luka 24:47 anasema ndipo mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu, na ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama kweli ingelikuwa ni kusimamia Mathayo 28, basi wengine wangesema, Marko angesema kwa jina langu. Haleluya. Na Luka angesema kwa jina lake. Sasa ungefanya kitu? Lakini msingi wa yote pale ni jina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste akawafunulia jina. Haleluya. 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 Na kila kitu huwa kinatukuzwa, kinatangazwa, kinathibitishwa, kinadhihirishwa kwa jina. Na ndio maana hata ugonjwa, kila ugonjwa una jina. Haleluya. Kila mtu ana jina. Wanyama, kila wanyama wana majina. Kuna aina za wanyama na majina yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nchi zilizoko duniani zina majina. Marais wana majina. Wanawake wana majina, wanaume wana majina. Nguo zina majina. Kila kitu kina jina ili kifahamike, ili kieleweke. Sasa Yesu aliposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, shetani akaja akawafunga pale pale. Kwani Baba ni jina? Mwana ni jina? Roho Mtakatifu ni jina? Sasa maagizo mangapi? Matatu. Hakuna agizo walilolitekeleza. Sasa wakasubiria Roho Mtakatifu afanyaje? Aje awashukie. Sasa Roho Mtakatifu sio roho mwingine. Roho Mtakatifu roho Yesu yule yule. Yaani ni mbadala kutoka katika mwili na kuja katika roho. Kwa sababu inasema hivi, hakuna mtu ajuae mambo ya mwanadamu yaliyomo ndani yake isipokuwa ni yeye mwenyewe na Mungu. Sasa roho ya mimi itajuaje mambo ya roho ya yule? Na sifa ya kila roho, yani kila mtu, kila nafsi huwa inajitukuza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wakaenda, ndio tuone sasa safina sasa kwamba ubatizo ndio unaokoa. Ndio tuone kwamba ubatizo ndio unaokoa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Pentekoste, Matendo 2. Sasa wanatimiza maagizo yote ya Yesu. Wanatimiza. Matendo 2 ndio inatekeleza maagizo yote ya Yesu. Matendo 2. Mstari Matendo 2 sura ya 2. Inasema sura ya 2 Inasema mstari wa kwanza, hata ilipofika siku ya Pentekoste. Kumbuke Pentekoste maana yake ni 50, yaani siku 49 baada ya Pasaka. Pasaka ya Wayahudi ilipokuwa imeadhimishwa siku 49, siku ya 50 ndio ilikuwa ni Pentekoste, maana yake ni siku ya mavuno, siku ambayo ya kupeleka mganda ambao yale malimbuko kwa hiyo yalikuwa yanakusanywa taifa nzima, yalikuwa yanaenda kuuzwa, ambayo leo tunaita siku ya Sabasaba, sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo siku ya wakulima ndio ilianzia hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ambayo siku hiyo ndio Bwana wao walikuwa wanaenda ni siku ya kuuza mazao, mavuno ya nchi, ndio siku ambayo Bwana akaigeuza ya kuvuna mazao ya ufalme, Bwana wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema wakaketi, wewe ukisoma, lakini kitu cha kwanza kilichoanza kutekelezwa kabla ya vitu vyote, wakapokea ndimi zile za moto ambazo ile nguvu ilipoingia ndio walipoanza kusema kwa lugha nyingine. Kumbuka Marko alisema ishara hizi za kufuatana hao waaminio kwa langu, watatoa pepo, watasema kwa ndimi mpya. Kwa hiyo wakasema kwa ndimi hapa lugha za mataifa ya mataifa yaliyokuwepo mahali pale, wakaongea lugha zao, wakasema watu wamelewa. Sawa? Hicho kilianza. Cha pili kilichoanza, cha pili ni Petro kuhubiri. Wameshapokea nguvu tayari. Sawa? Maana maagizo yote yasingefaa kama wasingepokea nguvu. Walipokea nguvu, kilichofuatia ni Petro kuhubiri. Kwa nini Petro kuhubiri? Yesu alimwambia, wewe ndiwe Petro, si ndio? Juu ya mwamba huu nitajenga, nami nitakupa funguo za ufalme. Funguo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona funguo? Haleluya. Hapa ninyi mliokuja jana, si ndio? Si mlikuta hapa amefungwa, mlango umefungwa. Usingeweza kuingia hapo bila nini? Usingeweza kuingia pale bila funguo. Haleluya. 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 Na Yesu anasema mimi ndimi mlango. Na Yesu anamwambia Petro, nitakupa funguo za ufalme. Lolote utakalolifungua. Kwa ule ufalme Yesu ndio mlango. Haleluya. Hata kitakachokufanya uingie kwenye huo ufalme lazima funguo alizokabidhiwa Petro. Petro funguo alizokabidhiwa ni mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. Haleluya. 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 Na ndiyo maana mtu wa kwanza baada ya Yesu kufufuka, mtu wa kwanza kuhubiri alikuwa ni Petro. Haleluya. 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 Petro ndiye aliyepewa ufunguo. Haleluya. Ndio maana akasema, enyi waume wa Israeli, sikieni maneno yangu. Sivyo mnavyodhani kuwa watu wamelewa. Mbona bado saa 3 ya mchana? Lakini haya ni maneno yaliyonenwa na nabii Yoeli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho aliyo ndani ya Petro sasa anamfunulia kwamba hata Yoeli alinena haya. Ndio maana Luka 24 Yesu akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo tayari Kristo alishawafunulia kuelewa maandiko. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu anakutembeza kwenye maandiko, anakutembeza kwenye maandiko, anakutembeza kwenye maandiko, anakutembeza kwenye maandiko. Hata nabii Yoeli alitabiri. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Petro amehubiri, lakini kuja kwenye aya ya 37 watu waliohubiriwa wakafika mahali yale maneno yakawachoma. Haleluya! Kazi ya injili lazima ikuchome. Injili haibembelezi. Injili ni moto. Injili ni